Chibu, karibu sana.
Wewe unaitwa Bongo Touch.
Bongo Touch.
Ah, niambie Bongo Touch.
Karibu sana bwana Mwanza. Mara nyingine tena unafika na umekuwa na vibe kubwa sana ukifika Mwanza. Umejipangaje kwa mara nyingine tena?
Mwanza nyumbani. Unajua hapa na Kigoma ni karibu pia sana. So mimi nimejiandaa vizuri. Kwanza nguo yangu ya leo kali sana. Mimi napenda sana kudili na nguo ya kwenye stage. Na hii shtua nimehakikisha kila koa naenda basi na kuja na nguo itawacha alama. So nguo ni nzuri sana. Nimejipanga mawe kama yote. Baba Levo ametoka kuachia nyimbo yake, ni miongoni mwa nyimbo ambazo yeye, yani ile nyimbo ya Baba Levo mimi kiukweli naipenda sana kwa sababu najua ni nyimbo zangu za kwenye mastage. Watu wakastream wakasikilize, afu tu perform wote baadaye pale uwanjani.
Lakini Baba Levo anasema alilia sana, alikubembeleza sana ili kuweza kuiachia hiyo ngoma.
Unajua nyimbo zinakuwa zinaenda na timing kuachiwa kwake, na of course ratiba ya lebo pia nyimbo ni nyingi kuzitoa kidogo, mani mlolongo ni mrefu sana. Kwa hiyo imefika muda wake, imetoka, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yes.
Tumeamua kufunga na ngoma ya Koffi Olomide pamoja na wewe mwaka 2020.
Ngoma zinatolewa bado, wakiamua kutoa nyingine leo sawa.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Sokadi Mshedede, inakuwaje?
Kama kawa.
Shwari.
Kama kawa.
New hairstyle, mambo yametulia kabisa.
Hii hapa media yenu niliona YouTube hii imeandika caption ya kidwanzi sana. So fresh, next time siandike vile.
Pole sana. Au sio?
Tulifanya interview kitu kingine afu mkaenda kuandika kitu kingine. Nafikiri alikuwa yule mwenzako mwingine tulifanya naye Mwanza, anaitwa nani? Huyo nungunungu mfikishie salamu, ile sijaipenda. Tunafanya interview tunazungumzia kitu kingine. Kwenye title YouTube msiandike vitu vingine. Mnatupandikiza chuki na watu mbalimbali. Kwa hiyo hata mtu hajamzungumzia kwenye interview imeenda kusetiwa hivyo. Mimi nime screenshot ndio uamini kwamba niko serious na ninachosema. Kama mnavyotufanyia interview na hivi mviweke. Mkaviweke mvionyeshe. Ipo wapi ile? Ipo wapi ile da?
Shukuru pia Rayvanny alikuwa anahitaji sana kucontrol.
Ipo wapi ile? Siwezi kuikosa. Yaani siwezi kuikosa. Da, nikasema sasa hii hapa.
Okay.
Si ndio hii Bongo Touch?
Yeah.
Umekubali?
Nimekubali.
Mimi yani haiko sawa.
Tunaomba radhi pia kwa hilo. Karibu sana Mwanza.
Usikonde mwanangu. Ndio maana nimwambia ukweli kwa sababu mimi sio mnafiki. Na sipendi kukaa na vitu rohoni. Ehe, tuendeleeni mwanangu.
Karibu Mwanza.
Asante sana bro.
Umejipangaje? Arusha walikuwa wanakurudisha sana.
Bwana, Mwanza nimejiandaa vizuri. Namshukuru Mungu kwa sababu nimefika salama na nina afya nzuri kabisa. Basi na imani kila kitu kitakuwa poa. Yeah, Mwanza ni sehemu ya burudani. Mwanza ni nyumbani, sijakuja kitambo. Tangu niwe Wasafi sijakuja kabisa Mwanza. Hii ndo mara ya kwanza. So na imani utakuwa na vitu tofauti kidogo. Ngoja tuone, yeah.
So, mimi sikuchosha sana lakini ni swala la kizushi. Chakula gani ambacho natamani kukipata hapa Mwanza?
Lile samaki lao kwanza bonge la kama samaki. Afu na ugali fulani wa moto hivi, strong kabisa. Tunaua.
Karibu sana.
Asante sana mwana.
Poa, huyu hapa ni Mbosso Mshedede, pia ameweza kusema la kwake ambalo alikuwa anatamani kusema na tuko naye hapa. Oi, Nizi, shoot pale. Anzia pale pale tu. Anzia kushoot pale. Na hapa tunaona Simba Diamond Platnumz akiwa amefika Mwanza kabisa kwa ajili ya kuweza kufanya unyama wake, na tunafahamu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambaye anafanya poa sana kwenye industry ya muziki. Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambaye amekuwa akizungumza kwa ukubwa hata zaidi. So tuko naye hapa, tutajaribu hata angalau kumpokea na kumuuliza kidogo kuhusiana na kile ambacho anatamani kukiona Mwanza, anatamani kukipata, au sio? Vanny Boy, one time, one time, karibu sana Mwanza.
Yeye anakuaje baba?
Shwari.
Hatari.
Mara yako ngapi?
Mara nyingi sikumbuki.
Okay, sasa umejipangaje? Tumezoea unyama ambao unaofanya kwenye jukwaa Mwanza, vipi umejipangaje?
Wewe subiri uone maajabu. Yeah.
Chakula gani ambacho unatamani kukipata hapa Mwanza?
Samaki baba.
Samaki aina gani? Kuna sangara, sato.
Samaki. Sato. Sato kama sato.
Karibu sana. Poa, huyo ni Vanny Boy. Watu wamechoka sana, wana haraka, au sio? Na tunafahamu kwamba hili ni tamasha ambalo limekuwa likifanya vizuri sana. Anko, anko. Kwa hapa kidogo anko. Tuwe kidogo anko. Anko tuwe kidogo hapa one time. Yes, Anko Shamte pia tunamuona kwenye tamasha la Tumewasha Tour. Kwanza anko, nimefurahi kukuona hapa, lakini pia nimeshangaa huu ni mkoa wako wa kwanza kukuona kwenye Tumewasha Tour.
Majukumu, tulikuwa na majukumu mengine, lakini sasa hivi tumepata nafasi kubwa, tukaona tuje tuingie Mwanza tufanye yetu na sisi pia.
Kitu gani ambacho unaweza kuambia wakazi wa Mwanza?
Wajipange, tumekuja na mengi tumeyaficha, lakini watayaona.
Chakula gani ambacho unatamani kukipata hapa Mwanza?
Hapa nafikiri ukifuatilia Instagram yangu utamuona Mbosso anakuambia yani samaki mkubwa, Kiugali kidogo.
Asante sana.
Ndio hapa.
Karibu Mwanza.
Asante sana.
Bana, huyu ni Uncle Shamte ambaye ye pia ameweza kudondoka hapa kutokana na kile ambacho tunakiita tumewasha tua, lakini pia pembeni tunamuona mamake na Diamond Platnumz, naye pia tutampokea hapa, tutapata story mbili kidogo kuhusiana na kile ambacho atakuwa anataka kukisema. So endelea kubaki na sisi as a Bongo Touch Facebook, Instagram. Mama, shikamoo. Shikamoo mama.
Marahaba, mtaniua.
Karibu Mwanza.
Asante.
Unajisikiaje kwanza kufika Mwanza?
Alhamdulillah, ya kwanza.
Mara yako wangapi? Okay. Kitu gani ambacho unatamani kukipata hapa Mwanza?
Samaki ndo kinachonileta.
Kuna sangala.
Samaki na we, napenda sana samaki sato. Na rafiki yangu huku Wit Fashion Mwanza. Hatari, akija yeye lazima nilete samaki.
Karibu sana.
Asante, shukrani.
Tusikuchoshe sana.
Asante.
Sawa. Bongo Touch, huyu alikuwa ni Diamond Platnumz Simba kutoka mbuga za Tandale, na hapa ametua Mwanza ili kuweza kufanya unyama wake kutokana na ile show ya tour ya Tumewasha Tour ambayo itafanyika hapa. So kikubwa ni kubaki na sisi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kuendelea kupata update zote ambazo sisi tunakuletea kila siku. Diamond Platnumz Simba ameweza kudondoka hapa. Baki na sisi, msafara wote utakuwepo, sio? Tuanze tukapande ile gari.